Ujumbe wangu wa leo ni ujumbe kidogo sana, inaitwa kuvunja madhabahu. Sema kuvunja madhabahu.
Kuvunja madhabahu.
Breaking altars.
Amen.
Kuvunja nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Ujumbe wangu wa siku ya leo, ambia mtu kuvunja madhabahu.
Kuvunja madhabahu.
Niruhusu nikuingishe kwa kipindi kidogo sana na nikupeleke mahali. Kuna madhabahu mbili, kuna madhabahu ya Mungu na ya Setani. Nisikizeni. Mtu mmoja akaenda kule Mombasa, akataka atajirike, akaenda akachukua kununua majini ya utajiri, achukue madhabahu ya Setani. Alipoenda akapewa maagizo, alikuwa mkubwa wa serikali, akaambiwa watoe 200,000. Ukienda kwa Setani unatoa pia. Ukitoka kanisani maana unatoa, kwa Setani pia unatoa. Wakatoa laki ngapi? Mbili. Maagizo ya pili, watoe nguo wabaki uchi wa mnyama. Kule Lamu kisiwani wakatoa. Maagizo ya tatu, waende kinyuma nyuma bila nguo. Maagizo ya nne, mtu aende alale na mama yake. Ule mwanaume akasema hii ni kali, sitafanya. Ukiona watu waliingia kwa Setani hawana huruma, kuna maagizo wamefanya kwa madhabahu hiyo. Na leo tutavunja madhabahu zote ambapo ni kinyume na maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwingine ukunda akaingia huko kwa masetani, akatoa mtoto wake, akatoa mama yake, akatoa baba yake, akapatiwa vitu ambapo nyoka haiweke kwa nyumba. Kuna mama moja alikuwa hapa wanafuga nyoka huku, nisikize, akapatiwa nyoka na paka. Paka ilikuwa inaitwa Pius, nyoka inaitwa hivyo. Sasa usiku wa manane anaamuka bila nguo, anaanza kuziimbia wimbo usiku bila nguo, anazipigia nyimbo. Kwa setani kuna mateso, walioingia huko hawana amani, wakimbie kwa Yesu, ndiye mwisho wa maneno.
Amen.
Akawa na mtoto wawili, mmoja akiwa university mwaka wa mwisho, masetani akasema lete huyo. Akasema huyo sipeleki, ukikataa wanakumaliza. Ndiye akasema kuna prophet anaweza niokoa. Akaja nikamkomboa, leo ni mchungaji. Sema amen.
Amen.
Kwa setani kuna madhabahu na kwa Mungu kuna madhabahu. Leo naongea kuhusu madhabahu ya Bwana itakao kutetea.
Amen.
Uliza neighbor, umewahi enda kwa mganga?
Umewahi enda kwa mganga?
Niulizie neighbor, umewahi enda kwa mganga?
Umewahi enda kwa mganga?
Nyosha mkono kama umewahi enda kwa mganga. Usijifanye tu mimi ni prophet, nitakusimamisha na nikwambie ile vitu ulipatiwa. Nyosha mkono tu.
Ni wengi sana
Inua tu mikono vizuri.
Wengi.
Wewe inua tu. Sawa, asante sana. Ukienda kwa mganga kuna ibada mliofanya, na hizo ibada iliyofanywa si za Mungu. Leo tutabomoa hiyo ibada ya madhabahu ya wachawi. Sema amen. Ambia mtu bomoa.
Bomoa.
Niruhusu niongee kuhusu madhabahu. Msomaji wangu, tuende mara moja, maana nafasi yangu ni chache sana. Kitabu ya Judges 6:25. Judges 6:25 mstari wa kwanza. Msomaji, kitabu ya Judges 6:25.
Mstari wa kwanza.
Judges 6 mstari wa 25, 24 na 25, mstari mbili peke yake.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Soma 24.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu,
akaita jina lake Jehova Shalom.
Akaita jina lake Jehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko, iko huko katika Ofra ya Wabiezeri, ya Wabiezeri.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra Ya Wabiezeri.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili, wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, toa ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Asheri ya Baali alionayo baba yako,
ya Baali aliyo nayo baba yako, kaite Ashera ile iliyo karibu nayo.
Ndio.
Mstari wa 26, ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake.
Ndio. Sawa, asante msomaji. Sinda ya washirika prophet ni moja. Mtu ana madhabahu, anakuja kanisani kufunga na kuomba. Ndio ni kwa kulikuwa na madhabahu ya uchawi. Mungu akumwambia lima shika kulia mazeka. Hiyo ndio shinda ya washirika. Nisikizeni vizuri, dakika chache ni kwamba dakika kama 20 na niondoke. Shinda ya washirika walokole, Ni kuassume. Maana unafikiria madhabahu itavunjwa na kulia. Madhabahu inavunjagwa na sacrifice. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hamjanielewa. Madhabahu haivunjwi na maombi. Hata tukikuwekelea mikono na tukuwekelea miguu, madhabahu haivunjiki. Mungu hakuwa mjinga, anamwambia Gideon, kwenu kuna madhabahu na hiyo madhabahu haiwezi vunjika. Toa ng'ombe ya baba yako, ng'ombe wa miaka 7, ukayavunje. Gideon angeambiwa lima, shika, likita, kulia master, ikavunjika. Aliambiwa chukua dhabihu ng'ombe wa miaka 7, ukaangushe madhabahu alionayo.
7,
Hapa kuna watu kwao kuna madhabahu ya umasikini, lakini wameomba sana, ile madhabahu haiwezi anguka. Madhabahu ya umasikini kama iko kwenu, inatakikana umwinulie Mungu dhabihu, hiyo madhabahu iweze kuvunjika kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kwenu kuna madhabahu ya kutolewa. Mama yako hakuolewa, dada yako hakuolewa, na hakuna mtu anaolewa kwenu. Unafikiria utaolewa wewe? Iko wapi? Hata ukiomba ufunge, tafuta dhabihu ambayo ya kuvunja hiyo madhabahu ya kwenu ya kutolewa, na utapata kuolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nisikize. Kwenu kuna madhabahu ya roundabout. Unajua kuna madhabahu inaitwa roundabout. Ulikuja Meru, unazunguka pamoja hivi. Miaka yako yote hapa Meru haujaendelea, maisha ni yale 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 yale. Kama unayo madhabahu, unastahili dhabihu uanze kupenya na kupanuka na kuendelea kila mahali. Kuna madhabahu inaitwa almost there but never Iko na Raila.
there.
Raila anakaribia kuwa rais, apati. Si ya kwamba hawezi kuwa rais. Madhabahu inaongea inasema Raila usiwe rais. Anakaribia? Hapana. Sababu tunaona Raila anaingia kuwa rais. Kuna watu hapa wana madhabahu ya kukaribia baraka na wapati. Hiyo madhabahu ikivunjwa, unaanza kufanikiwa. Zile vitu unafanya, unaanza kupenya. Sema amen.
Amen.
Unakaribia kuolewa, hauolewi. Unakaribia kupata job, haupati. Unakaribia kupata mimba, inaruka. Uliza neighbor, mwambie unakaa kama suspect.
Unakaa kama suspect.
Sema amen.
Amen.
Si ndio? Sema amen. Kuna madhabahu ingine inaitwa madhabahu ya rejection, ya kukataliwa. It is a spirit. Binti moja Mombasa alikuwa na hilo ya kukataliwa. Akasema mimi nitaenda nipate mzungu nisaidike, kwisha maneno. Ndanda akaenda akatafuta akapata mzungu. Mzungu akampa condition mbili. Mimi nitafanya mapenzi na wewe mbele na nyuma kwa miezi 2, nikusaidie utajirike. Dada akasema ni sawa. Mwezi wa kwanza mavi kaanza kutoka. Akajikata atajirike siku ya mwisho. Wakati mzungu akienda Ulaya alimpa 1000. Kama una madhabahu ya rejection my friend, hata uende Kisumu, hata uende Nairobi, hata uende Mombasa, ile madhabahu inaongeaga.
Itakufuata.
Ni kama utoroka ukiwa na mimba tu, ingali iko ndani.
Na umetoroka.
Natangaza walio na madhabahu ya kukataliwa leo, kuna ibada tunafanya na watakubalika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Binti moja kutoka Meru. Huyu ndanda ni Mumeru halisi. Akaenda Mombasa, akawa anataka kutajirika. Akaona tajirika, akakunywa ndawa awe mzungu. Kukunywa ndawa kuliko awe mzungu akawa photocopy. Yaani mzungu kwingine ni Mwafrika kwingine. Akapata nywele ya mzungu. Mambo ikikuja akazaa watoto wawili. Maisha ikamshonga. Yaani ukimwona kama photocopy. Si mzungu si Mwafrika. Akaja kwa ibada yangu nikamwambia ndanda, kwenu kuna madhabahu inakufuata ya rejection na ya umaskini. Inaweza vunjwa kufanikiwa. Akasema pastor nivunjie. Akapiga magoti, alikuwa na television akanipatia. Nikatabiri, nikamwambia leo hii utapata mzungu. Akauliza ako wapi? Nikamwambia kwa supermarket. Nikampatia 500. Dada akaenda supermarket, angalia kama kuna mzungu. Akaona kona zote hakuna mzungu. Akasema nabii amenidanganya. Akachukua vitu kwa supermarket za kama 5,000. Kwenda kulipa, kaunta inahesabiwa ni 5,000 na yeye na 500. Kumbe mzungu alikuja bila ndanda kuona. Akaona wanabizana kwa counter. Mzungu akauliza, what is the problem? Mzungu akamwambia ndanda hana pesa ya kulipa. Can I pay for her? Akamwambia yes.
Mzungu akapeana kandi. Wewe can I assist you? Kufika nje akamuuliza dada, wewe si wakaa ana gari ama basikeli? Siku hiyo alipata mzungu, maisha yake ikabadilika.
Hey, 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 hey.
Natangaza kama kuna madhabahu inaongea kwako, sema leo ni fire.
Fire!
Sema amina.
Amina.
Binti moja mfanyikazi wa nyumba, kilisho nikihubiri, akanisikiza housing wanaitwa Florence.
Aha. Aha.
Kwao kuna kazi unapata kama maskini oe hoe. Akaja kwa ibada zangu kama hii, akanisikiza. Nikamwambia naachilia nyota ya utajiri na madhabahu ya maskini iondoke. Alipokuwa ameajiriwa mahali, ule bosi wao alikuwa anafanya kazi Ulaya.
Aha.
Wiki hiyo wakaja watu wakamwambia sasa watabaki hapo, sisi tuende Ulaya. Wakapanda ndege wakaenda Ulaya, wakamwacha dada Florence ambaye nilimwombea roho ya utajiri. Nikikuombea hiyo roho kule utakwenda itakufuata. Hata wakizuilia itapenya na wewe.
Amen. Amen.
Wakafika Ulaya. Walipofika Ulaya, Florence akaniambia nimewachwa peke yangu. Nikamwambia usijali dada. Kufika Ulaya alikuwa na watoto watatu. Watoto wanajua mengi kushinda mtu mwingine. Watoto kufika Ulaya wakati wa kukula wakaangalia hakuna Florence. Wote wakaanza kulia, hey, Florence, wanaanguka chini. Mzungu akauliza, what is your food in Kenya called Florence so that you give the children so that they can keep quiet. Mzungu alifikiria hapa Kenya kuna chakula inaitwa Florence. Maana tumtoto tunalia tukiitana Florence.
Florence.
Kuna watu watalia wakitangaza ubarikiwe. Kuna watu watalia wakisema uinuliwe.
Amen.
Kuna watu watalia wakisema jina lako litajwe.
Amen.
Hata kama wamelificha, natangaza litatajwa.
Ndio. Amen.
Natangaza litatajwa. Sema amen.
Amen. Amen.
Ule bwana akasema nitafunika Florence asijulikane. Mzee akasema yes sir. Kwetu Kenya, in Kenya no food called Florence. Watoto wakaongeza kulia, wanaangalia hakuna Florence. Wanalia wanajiangusha chini. Mzungu akauliza mara ya pili, please tell me, chakula inaitwa Florence Kenya tupatie watoto. Ule jamaa akasema hakuna chakula Kenya inaitwa Florence. Watajaribu kuzuia baraka yako.
Yes.
Natabiri kama nabii.
Ndio.
Watajaribu kukufunika.
Yes.
Promotion yako watajaribu waizuilie.
Yes. Yes.
Nasema wataweza. By fire, by fire, by the power of the Holy Ghost.
Yes.
Yeah.
Hawataweza kuizuilia.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mara ya tatu. Mara ya tatu mzungu akamwambia this is the last time. Mzee, tafadhali niambie chakula Kenya inaitwa Florence. Mzee akasema kuko Kenya hakuna. Mimi naongea kama nabii. Yule mtu anakuzuilia baraka yako, awe ni mganga, awe ni anti yako, awe ni nani, neema ya Bwana inakuja juu ya anga yake.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Natangaza kuna nyota ya mtu inaenda kung'aa sasa.
Amen.
Kuna nyota ya mtu inaenda kung'aa tena kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Nisikize kidogo. Kile ambacho kwenu hakikufanyika na ndugu zako, kile kule hawakufika, ile nyumba hawakujenga, hiyo nafasi Mungu ameniambia ni wewe ameachia ufanye hiyo kazi. Ile hawakufanya, Mungu ameniambia ni wewe amekuleta ufanye hiyo kazi ambayo hawakufanya kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen.
Kwenu hakuja ipatikana harusi, ninaiachilia angani katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwenu ni baskeli inaingiaga peke yake, natangaza kuingia gari.
Amen.
Robert, kuna kitu Mungu aliniambia. Naomba funguo yako ya V8 iwe hapa karibu. Kuna watu nitapea gari hapa. Roho ya kupata gari.
Amen. Amen.
Sema amen. Hamwezi kuwa masikini, hapana. Mna nabii aliyobarikiwa. Ndio mmoja aseme amina. Nisikize. Kama watu wenu hawajaenda Dubai, wewe ndio utaenda hiyo Dubai. Wewe ndio utaenda Dubai kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama hakuna mtu amewahi panda ndege kwenu, wewe ndio utavunja rekodi ukipanda ukienda katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pokea nyota ya kwenu wewe.
I receive.
Pokea hiyo nyota ya kwenu.
I receive.
Pokea hiyo nyota ya kwenu. Kama unaamini simama, ope Yesu makofi na vigelegele.
Ay, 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 ay.
Sema amina. Naomba ukae chini.
Amen.
Naomba unisikize dakika chache kabisa. Yule Florence Ule mzungu akasema, sasa wewe mzee, bila utafanya, maana watoto wamesumbua sana usemi, wewe na watoto wake na mke wake rudini Kenya. Ule mzee akasema, lakini kule Kenya kuna mfanyikazi wa nyumba hajasoma, hajui Kiingereza wala Kiswahili, anaitwa kwa Florence. Mzungu akamwambia it doesn't matter, amesoma, hajasoma, rudi Kenya, umpandishe ndege aingie hapa.
Aha. Yes. Yes. Amen.
Natangaza watakuleta wewe, natangaza watakuleta wewe, natangaza watakuleta wewe.
Amen. Amen.
Nyota yako iking'aa, waliokataa watakuita wewe, watakuita wewe mama.
Yes. Yes.
Natangaza watakuita wewe, waliokukataa natangaza kama nabii, wao watakuita, watakuita wewe, watakuita wewe.
Yes. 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 Yes.
Sema ndio.
Yes. Yes. Amen.
Walisema si wewe, na mimi natangaza ni wewe.
Yes.
Nyota yako itang'aa.
Amen.
Walisema si wewe, lakini nasema ni wewe.
Yes. Yes.
Sema amina. Vile walivyosema ni wao.
Amen. Amen.
Sema amen. Nyota yako ing'ae.
Amen.
Nyota yako ing'ae.
Amen. Amen.
Walifunika failo yako. Walifunika failo yako.
Yes.
Wakasema si wewe, nami nasema ni wewe.
Aha. Amen.
Hiyo kazi ni yako, hiyo ndoa ni yako, hiyo nyumba ni yako.
Amen. Amen. Amen.
Sema yes.
Yes.
Prophet amesema hivi, daktari walitoa maripoti mingi sana mabaya yeyote, lakini nisikizeni, ripoti ya mwisho ina Jehova.
Amen.
Ripoti ya mwisho ina Jehova.
Yes.
Ripoti ya mwisho ina Jehova.
Amen.
Nisikizeni kabla nimalizie hii. Wakati wa corona nilishikwa na kifua, nikaenda Bomu hospitali. Daktari akaniambia una corona. Na watu wa corona walikuwa wakienda wanakufa. Nilikuwa na gari yangu Brando, nikamwambia ita watu wa corona. Akapiga simu akasema mteja. Nikamwambia nina dereva hapa, wacha nipeleke. Nikiwa kwa gari langu Mungu akasema prophet, enda nyumbani. Kufika nyumbani nikapigia daktari akasema nipime kifua, kumbe nilishikwa na baridi. Na nikaenda nikapewa dawa na nikapona, niko mzima. Baada ya wiki mbili, ndani ya daktari yule wa Mbomu Hospital akawa mwenda wazimu. Ndugu zake wote wananijua Mombasa. Wakamwambia hii mapepo ameruhusiwa. Huyu anaiwezeka anaitwa Kongala wa Kongala, prophet in the city, mpeleke. 2 weeks hivi nikiwa kwa ofisi, nikaona yule daktari amekuja na mwenda wazimu kwa ofisi yangu. Na alisema nipeleke kwa watu wa corona. Alipokuja nikamsikiza, baada nikamwambia daktari, unakumbuka 2 weeks nikija hospitali ukaandika nina corona nipeleke kwa watu wa corona, kwa hivyo huyu mwenda wazimu apelekwe polisi kwa wazimu. Na sikumuombea. Abebwe apelekwe kwa wazimu, maana yeye ni wazimu. Wakampeleka huko. Walipoenda wakaambiwa wacheni ujinga. Huyo prophet ndiye kiboko ya majini, mrudishieni tena. Wakakuja daktari akasema nakuomba tu mtu wa Mungu. Nikasikia huruma mingi. Nikasema wewe majini mahaba, masaa imefika, dakika zimefika, get out. Mwanaume akapiga nduru akanyamba, wazimu zikaisha. Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wazimu zikaisha na akarudi job. Alikuwa akifanya Central Bank akalogwa. Sema amen.
Amen.
Natangaza ya kwamba waliokufinyilia ni masaa Bwana kuinue.
Yes. Yeah. Amen.
Wao wamekufinyilia ni masaa mkono wa Bwana ukusaidie.
Yes. Amen.
Florence. Florence. Mzungu akaamulisha huyo mkale ajui Kiingereza, anajua shamike misika lala kongoi, aje ashukuliwe. 2 days. Mzee akakuja, Florence akaniambia, nabii, imagine nimekujiwa. Hata ajui Kiswahili, ajui Kiingereza. Natangaza Mungu atakubariki.
Amen.
Hata kama hujasoma, hata kama hujui.
Yeah. Yes.
Neema ya Bwana ikitua juu yako itakutetea.
Amen.
Yaani wanamharibia soko, hajasoma, hajui Kiswahili, anajua samige misi kalala Kongo ikegule ningo. Watajaribu kukuharibia CV, lakini kama nabii wa Bwana, hata ile matope wataongea, hiyo matope haina nguvu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yesu anatenda kwako, Yesu anakuinua, Yesu anakubariki, Yesu anakukumbuka.
Amen. Yeah. Yeah. Yes.
Sema amina.
Amen.
Yaani waliongea matope, wakaongea vibaya kuhusu yeye. Kuna watu wako hapa prophet, watu wanaongea habari zake mbaya, wakisikia nasaidika wanakanyangia breki, hizo breki zao zinapashuka.
Amen.
Neema ya Bwana inakuinua.
Amen.
Neema ya Bwana inakuinua.
Amen.
Neema ya Bwana inakuinua.
Amen.
Waliobeba makaratasi yako ya masomo wakafunga, leo nafungua, pokea kazi, pokea promotion.
Yes. Napokea.
Neema ya Bwana Yesu iwe juu yako.
Amen.
Florence akapanda ndege ya Kenya Airways ikielekea Ulaya. Akafika Ulaya. Sinda aliniambia alipofika mzungu alipata kibali kwa mzungu. Na wewe nakuombea mahali popote unaenda wiki hii.
Yes.
Mahali popote utakwenda, pokea kibali cha Bwana.
Yes. Napokea.
Mahali popote utakwenda, pokea kibali cha Bwana.
Yes. Napokea.
Pokea kibali cha Bwana.
Napokea.
Pokea kibali cha Bwana.
Napokea.
Natangaza pokea kibali.
Napokea.
Natangaza pokea kibali. Pokea kibali cha Bwana.
Napokea.
Mahali popote mtaenda wiki hii, wacha kibali iwe juu yenu.
Yes. Napokea.
Wacha kibali iwe juu yenu. Mahali popote mtaenda.
Amen.
Sema yes.
Yes. Amen.
Sema favor.
Favor.
Sema favor.
Favor.
Mahali mtakwenda kufanya biashara, pokea favor.
Yes. Napokea.
Mahali mumeajiriwa, pokea favor.
Yes. Favor.
Sema yes.
Yes.
Shiri baba baba baba. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mnafikiria Ezekiel anajua wahubiri wangapi? Alafu anapigia prophet anamwambia, my son, naomba tuende na wewe Tanzania wiki moja kwa gharama zangu. Nadhani anajua wahubiri wangapi? Na anatafuta nyota na kibeba inamwangukia. Natangaza ikuangukie wewe. Natangaza ikuangukie wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Siku moja nilikuwa nikihubiri hivi, msichana mmoja alikuwa amefungiwa nyumba Nairobi. Anadaiwa 21,000 na alikuwa na 3,000. Nikaitisha akaanza kutetemeka. Mimi si ndio lete Mungu anakulipia nyumba. Tapokea kibali. Akanipa. Na nikamwambia kabla utoke ibada hii, Mungu atakulipa mara 21. Tukiwa hapo, kuna mzee mmoja anakaa Muthaiga, tajiri kubwa, kuna girlfriend Nakuru. Mzee akipeleka gari, ilikuwa weekend Friday, ule girlfriend akamwambia kama unitumie 70,000 usikuje kwangu. Sasa mzee maana ni milionea, akitumia yule girlfriend yake ikaangukia yule msichana. Mzee akabidi, wa nimepata pesa. Akasema na mwenyewe akipiga, nikamwambia sasa ni kibali cha Bwana. Mwenye simu akapiga, nikamwambia hiyo imewekwa kwa madhabahu. Akasema ni nyingi sana lakini hakuna shinda. Natangaza wewe, pokea kibali ya fedha, pokea kibali ya ndoa, pokea kibali, pokea kibali.
Yeah. Napokea. Napokea. Napokea.
Patia watu watatu high five kuambia pokea beba.
Pokea favor. Pokea favor. Pokea favor.
Shiririri mama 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 mama.
Yes.
Oh Jesus. Nisikize. Sasa ya mwisho ilikuwa hii. Ndanda ule akaulizwa na mzungu, what do you need? Mzungu anataka mueleze mashinda yao. Sasa ndanda yeye anamwambia money Kenya, money Kenya, money Kenya, money Kenya. Mzungu akashindwa kuelewa. Ndanda akanipigia simu, Prophet, wewe uliniombea nikaenda, niombee nijue Kiingereza. Nikamwambia Mungu ni mwalimu aliyesababisha ukaenda, tuma sadaka. Akanitumia sadaka, nikaenda siku tatu, ribo kushaka rimakata. Siku ya nne akakutana na mzungu, waliongea Kiingereza ikaisha. Mzungu akakuja Kenya na yeye akawajengea nyumba, akasaidia ndugu zake na akawasaidia wote.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kurudi ng'ambo, kijana ya mzungu akamwambia I love you, akampiga kiss. Leo ni bibi ya huyu kijana ya mzungu. Sema amen.
Amen.
Vile alikuwa mfanyikazi, maisha ikabadilika kutoka mfanyikazi akawa boss. Natangaza kuna watu hapa majina yao inabadilika, ripoti zao zinabadilika, ripoti zenu zinabadilika.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Vile walivyokujua sivyo Mungu amekujua.
Yes. Yes.
Natangaza ripoti ya mtu hapa inakwenda kubadilika.
Yes. Amen.
Natangaza ripoti yako inakwenda kubadilika.
Yes. Yes.
Natangaza ripoti yako.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Natangaza kama nabii.
Yes.
Kuna ripoti ya mtu inabadilika hapa.
Amen.
Kuna ripoti ya mtu inabadilika hapa.
Amen.
Kuna ripoti yako inabadilika.
Amen.
Kuna ripoti yako inabadilika.
Amen.
Walijua ukiwa mgonjwa, watajua ukiwa umepona.
Yeah. Amen.
Walijua ukiwa masikini, watajua Bwana amekusaidia.
Yeah. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Beloved, tumwamini Mungu. Hapa Meru kuna mamilionea wengi sana na pesa mingi sana. Mungu tu aguse mtu mmoja atupe eka mbili hapa uwanja hapa Meru. Tujenge kanisa mahali tunaona kila mtu. Si ndio Mungu ana uwezo huo?
Amen.
Si ndio Mungu ana uwezo huo?
Yes.
Nyosha mkono wako juu, funga macho dakika moja. Sema Mungu, gusa milionea moja, tupe samba hapa, tupate plot hapa katika jina la Yesu. Hili kanisa liwe pamoja na Mungu asikie, aguse kimilionea moja ama inue mtu mmoja awe milionea, atupatie shamba. Mungu amesikia, mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Uliza prophet. Nimeona first lady wa prophet ya kwa Bwana sio mama. Nilipokuja kwao na prophet walikuwa na kapulon box. Kaa chini ile ndio boss. Walikuwa na kapulon box. Na nitabiri kwa madhabahu. Mungu lete viti. Wanaangalia hakuna. Na natabiri uwanja hapa. Bwana alete uwanja hapa. Bwana alete uwanja hapa.
Amen.
Bwana apeane uwanja hapa.
Amen. Amen.
Yeah!
Yeah.
Shalababo. Sema amina.
Amen.
We serve the living God.
Amen.
Mungu hajaenda safari. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikizeni niwape warning. Please wakaaji wa Meru. Huyu mtu saa hii mna nafasi ya kumuona, muoneni haraka sana. Masaa ni machache sana imehesabiwa. Utajaribu kuja kumuona unamaliza wiki kabla umufikie. Saa hii unaweza kuja ukamuona my friend, tumia hiyo opportunity. I'm a prophet.
Yes. Amen.
Saa hii unaweza kuja ukamuassess. Kuna siku utakuja hapo unamaliza mwezi. Watu wanakuja kwa Zakayo unakaa wiki mbili kabla wahudumiwe, wanakuja kuniona unamaliza wiki mbili. Saa hii unaweza kumuona bila kulipa gharama my friend. Tumia hiyo opportunity. Itumie. Kuna wakati utaitafuta hautaipata. Na si maringo, si kiburi. Maana watu wakifika 50,000, wewe utafika na mangapi muone miezi 3, unaenda miezi 6 kabla umufikie. Sasa tumieni hii nafasi Mungu amewapatia ili neema hii iwasaidie.
Yes. Yeah. Amen.
Kama una masikio umesikia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa Florence nikaomba, akaongea na mzungu na kaenda akaolewa, maisha ikabadilika. Wewe umaskini kwisha. Sema kwisha.
Kwisha.
Sema kwisha.
Kwisha.
Sema kwisha.
Kwisha.
Niruhusu niongee roho ya uchawi. Nilikuwa nikiongea madhabahu ilikuwa madhabahu ya umaskini. Kuna roho ya uchawi. Roho ya uchawi kwenu kuna spirit ya uchawi. Roho ya uchawi. Kabla niongee roho ya uchawi, wacha niongee roho ya magonjwa. Spirit of sickness. Kwenu watu wa kwenu wanakufaka na kansa. Hata wewe umeshikwa na kansa ama umefula kitu. Yaani kansa ni inamaliza kwenu, ama HIV, ama ugonjwa wa pressure ama wa sukari. Na wewe imekushika. Sababu isikumalize ni ulete dhabihu ya kuvunja hiyo roho na itaama kwa maisha yako.
Amen.
Nisikizeni. Kama watu wenu wanakufaka na kansa, pressure, sukari, majani, ili kuondokee kuna dhabihu inatakikana inuliwe kwa Bwana na hiyo magonjwa yame kwa maisha yako.
Amen.
Prophet, nimekuwa Mombasa, msichana mmoja Muislamu akaja kwangu na Mkristo. Wote wako na kansa imefika last stage. Huyu Muislamu anasema nabii, mitihani mitihani, mimi nafikia mitihani ya shule, si ya shule, mitihani ya magonjwa. Akienda huku nyama inatoka kwa, akienda kwa choo. Sasa matatisho anasema mitihani mitihani, mimi kafikia mitihani ya shule, kumbe kansa imefika last stage. Nikawaambia nyinyi wawili, nitafutieni dhabihu ya 7,000 muniletee. Ule Mkristo akasema huyu pastor anataka pesa. Sio anataka nitake nini? Haya, huyu mwingine Muislamu akaniletea 7,000. Napenda Waislamu my friend. Kwa nini? Waislamu uzuri wao, mtu mmoja analipa yolo peke yake. Hakuna harambee, moja tu. Moja anajenga msikiti peke yake. Wanatushindia kuamini na kutoa kushinda sisi. Masaa yao kuabudu ikifika lazima waende kuabudu. Lakini wewe lazima usukumwe, ubembelezwe namna hiyo namna hiyo. Sasa ule jamaa Muislamu anaweza toa, unaona hii anajenga msikiti peke yake. So ule Muislamu akasikiza. Alikuwa na kansa imefika last stage. Yeye akaleta ule Mkristo akasema bana hawa manabii wanataka
Pesa.
Within wiki mbili ule Mkristo kaburini, ule Muislamu amepona. Sema amen.
Amen.
Amini nabii wa Bwana ufanikiwe.
Amen.
Amini Mungu dhibitike. Amini nabii wa Bwana ufanikiwe.
Amen.
Kaza ikayeyuka.
Nasema kama kuna magonjwa sugu inamaliza familia kwenu, ili sikumalize, tafuta dhabihu, itapigwa teke na itaondoka.
Yes. Amen.
Madhabahu ya barren, spirit of barren, kukosa mtoto. Umepewa ripoti mingi, huwezi pata mtoto. It is a spirit. Dada moja amekuja Mombasa, uterus yake imeoza kabisa, hawezi pata mtoto. Na ni mkubwa wa poti. Nikamwambia dada, hii roho ya utaza itaondoka. Nikashika tumbo ambayo uterus imeoza. Nikaitabiria hiyo uterus. Usikize, mzee akipiga mpira iwe mbao. Na nikaiombea mzuri. Mzee akapiga mpira, mbao ikaingia, mama kazaa mtoto anaitwa Konka, sema hivi.
Amen.
Kama una roho ya utaja, ni dhabihu unavunja na unapata kupata mtoto.
Yes. Yes. Amen.
Ushirimasaka sana na kuwekelewa mkono hakuna. Kama ni roho spirit. Haya, nataka kuongea uchawi. Roho ya uchawi. Kuna roho ya uchawi kwenu, labda mamako alikuwa mchawi ama baba yako ni mganga. Na ile roho inatawala kwa anga yenu. Kama kuna roho hiyo ya uchawi kwa familia kwenu, mnaweza kuwa mmetupiwa majini ama maroho ama kuna mchawi. Nisikize, dalili za kulogwa ni kama zile pastor watu wameongea hapa mbele. Unaongea peke yako, ukifanya vitu haviendagi, vinaenda reverse. Ukiajiriwa kazi unafutwa pasipo na sababu. Ukiolewa unapata mimba inakula njini mahaba, haraka inatoka. Ukifanya vitu haviendi, ukilala unajiongezea wewe. Ni roho ya uchawi. Na kama kwenu kuna mtu mchawi, na mtu ili akuloge lazima achukue nguo yako, picha yako, nywele yako, kitu inaitwa point of contact, ili amalize maisha yako. Nisikize, kama kuna mtu kwenu ni mchawi ama kuna roho ya uchawi, kama vile ulisema ule mama nyanya yake alikuwa mchawi, ile roho kuongea. Na kama kuna mtu kwa anga yako ni mchawi ama kwa familia kwenu, ili uchawi uweze kuvunjika, unainulia Mungu dhabihu. Hiyo dhabihu inateketesha kila nguvu za uchawi, kila uchawi na nguvu zake.
Yes.
Sema amen.
Amen. Amen.
Nisikize dakika moja. Kuna jini moja linaitwa Jaban. Jaban ni jini moja usiku ukilala unaona ukifanya mapenzi na mtu na unasikia raha sana. By the way, mshirika wa kule Mombasa nimefanya experience. Wale wanalala ile jini inasema liko tamu kushinda mwanadamu. Ninasema hiyo ni utamu wake ni mara 7. Hilo jini kilala na wewe hautawahi onana na bwana wako. Na bwanako naye manpower inaenda chini, anakuwa hakuna. Kwa hivyo ndoa inakaa kama Masamaria wema wawili, ndoa inakaa one max ngesenti. Ndoa nyingi zimevunjwa na majini. Kama unaotaka ukifanya mapenzi na mtu, huyo si mtu. Ni jini Jabani. Na mchana wa leo kama kwenu una hilo jini, kuna mama moja pale anafanya clearing and forward. Mtu mkubwa ana hela zake. Hilo jini likatumwa kwa bibi yake. Bibi ikifika usiku afanye mapenzi na bwanake, ikifika usiku wa manane, bibi anasema kujeni, kujeni, anakonjoa kwa kitanda. Mzee amenunua mattress 10. Mama anapiga mkonjo wa kutosha kwa kitanda. Mzee ameenda kakani hospitali anapimwa hakuna ugonjwa. Lakini saa 9 mama anakonjoa kitanda yote. Ile jini ni kali. Akaenda kupigiwa ramli akaambiwa ni jini mahaba. Mama anakonjoa kwa kitanda. Mattress 12. Mzee akanisikia kwa Pwani FM nikihubiri. Sema itaenda kwa hiyo konga nasikia ndiye kiboko ya majini. Alipokuja kamoja, okay, inafanyika nini? Kaniambia kwa miaka 2 hatufanyi mapenzi na bibi. Usiku wa manane nasikia mama anasema kujeni, kujeni, ni mkonjo utanipata. Nikamwambia nina dawa yako wewe. Nikamwambia niko na dawa yako wewe. Nikachukua anointing oil kama hii mtumishi anatumia hapa. Nikamwambia fanya hivi, wewe nisikize. Alinipa sadaka. Kama hii mafuta ujipake. Wakati mama anasema njini, anasema haya haya, uende haraka ufike kabla ya njini. Fanya wana Max ukimbia haraka kabla ya njini ifike. Na hiyo njini itapotea. My friend, mpaka wale wako njoa tena. Sema amen. Hiyo ilishia hapo hapo.
Amen.
Sema amen. Hiyo ilishia hapo hapo hapo.
Amen.
Kama mna majini inawatatisha kwa ndoa, leo nimetumwa na Bwana kwa anga yenu nikavunje roho ya uchawi.
Yeah. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si ndio? Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka nifanye ibada na Mungu atakubariki.
Amen.
Kuna moja nimesahau inaitwa premature death. Kama kwenu mnakufaga ovyo ovyo. Nimeona mtu amenitembelea Mombasa akasema, "Prophet, kwetu tumezika watu 8, mimi ni watisha naelekea kukufa." Kama kwenu kuna kifo premature death, mnakufaka kabla ya miaka yenu, leo inafika mwisho. Leo inafika mwisho. Leo inafika mwisho.
Yes.
Hakutakuwa na hiyo.
Amen.
Kuna binti moja, prophet, kule Mombasa, mzee mmoja, kumbe huyu dada na spirit. Ukimuoa unakufa, ukimuoa unakufa.
Sasa wanaume wanane walimuoa wakakufa, Watisha akamuoa. So huyu Watisha akawa mgonjwa, hali mbaya sana. Akawa hata simami, akaletwa kwa madhabahu yangu. Nikatabiri nikasema, mama, naona umeolewa na wanaume wanane, mzungu, Mwafrika, Muhindi, mwingine Mgikuyu, wakikufa. Akasema ndio watu wamekufa. Ule mzee akasema kabisa, pastor, hata mimi nakufa. Kama wamekufa wanane, si ndio wewe unayo naenda. Nikavunja hiyo roho. Nilipomaliza kuvunja roho akafika nje ya mlango. Ndugu akamwambia ndanda, unaenda pande ya juu ama ya chini? Wewe chagua. After 3 months niliona mzee amekuja akasema Mungu aliniokoa kwa kifo. Natangaza kama wengine wanakufa, wewe utaishi, utangaze matendo makubwa ya Jehova.
Yeah. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Pea Yesu makofi mazuri. Naomba mnisikize kabla dakika chache tu. Kuna watu nataka kuwafanyia ibada hapa kabla niondoke na kutua mjini Mombasa. Nimepewa neema na Mungu juu ya anga yako. Kwenu kuna madhabahu. Wewe uliwahi enda kwa mganga. Kuna madhabahu unaona inaongea kwa maisha yako. Hiyo hota haivunjagwi na maombi, inavunjwa na dhabihu.
Amen.
Na leo nimetumwa na Mungu nikuvunjie kila madhabahu inaongea kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama unashika pesa ikai kwa mkono na waombea. Tatu wewe nimetiza fungu ya prophet. Kuna ibada nataka kufanya hapa na Mungu atanipea neema. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisikize wale mko juu na wale mko chini. Uko hapa na umesikiza mimi kwa dakika chache na ukaona kuna madhabahu inaongeaga kwa maisha yako. Nyosha mkono wako juu. Wewe kama unaogopa ogopa, mimi sina shida na wewe. Inua mkono tu. Unaona kuna madhabahu fulani, labda ya kukufa mapema, labda ya mapepo, labda ya majini, labda ya umasikini. Unaona tu kuna madhabahu spirit altar inaongea kwako. Nyosha mkono vizuri juu. Mungu awabariki na Mungu awainue.
Amen. Amen.
Mungu amenituma kwa sababu yenu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Gideon anaambiwa chukua ng'ombe wa miaka 7 ukavunje hiyo madhabahu alionayo baba yako. Na mimi nimetumwa na Mungu nikuvunjie hiyo madhabahu. That way nimempa example ya mfanyikazi wa nyumba.
Amen.
Baada ya kuvunjiwa madhabahu, Bwana akampa neema, akapata kibali. Kampa mfano wa mama alikuwa haolewi miaka mingi, amezeeka. Baada ya kuvunja madhabahu akapata baraka zake.
Amen.
Mimi nawahakikishia kwa madhabahu ya prophet, yeyote kuna madhabahu kwao inaongea. Leo hii kama Bwana alivyoniita na akanipa uwezo, hiyo madhabahu itateketea kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Niruhusu kabla nifanye hiyo ibada. Hii ni gari ya prophet. Mnaijua sana, wengine wanaiona kwa TV, wengine wanaiona kwa mguu. Nimechukua funguo hii nipatie mafuta kidogo. Shh. Nataka watu 21 wanataka neema ya gari. Watakuja wasike hizi funguo za prophet. I do things spiritually. Siku moja prophet nilikuwa Kericho. Nikasema watu wale wanataka gari waje niwaombee neema ya gari. Na nikasema wanipe sadaka ya 3,000. Mzee mmoja akachomoka akaniletea 3,000. Kurudi chini bibi yake akamkali akamwambia sasa wewe hauna kitu utapata gari wapi? Akasema prophet amenipea utapata gari. Akaenda nyumbani kwake. Na mimi nilimpa maagizo ukienda utengeneze barabara mzuri ya gari kuja kwako. Akaanza kutengeneza pia akamwambia wewe una akili mzuri. Unatengeneza gari itoke wapi? Hata unadaiwa. By the way unadaiwa na banki. Sasa utatoa gari wapi? Kuna watu wanakuvunja moyo, wasikuvunje moyo. Sikiza nabii na umwamini.
Amen.
Sikiza. My friend, akaenda. Hakutengeneza barabara. The following day akienda kazi alikuwa daktari. Akapanda kwa matatu. Akaambiwa naona hii mzee anaenda, anauza gari yake anasukumwa na loni. Wakapanda mbele na huyo mzee. Hey, akamuuliza nauza gari? Hey, mzee akasema nauza gari. Ngapi? Yule mzee akasema nauza 250,000. Hey, huyo jamaa akasema 250,000 sio sioni. Wakaenda enda yule jamaa akamwambia ile shida niko nayo, niko na pesa nisikuwa Shylock. Shinda yangu nikipata 50,000 tu nipeane, ingine nitalipa baadaye. Yule akamuuliza utauza pesa ngapi mwisho? Akasema mimi nikipata 150 nitauza. Lakini ukinipa 50 leo, hai. Yule mzee akakumbuka ana savings kidogo tu. Kaenda tu akachukua. Jioni alienda na gari, lakini kufika nyumbani ikalala huko mahali hakutengeneza barabara, ikatolewa miguu yote. Sema amen.
Amen.
Maana ya kutokutii. Mimi nilikwambia siombeagi wewe, maana ninaona hiyo kitu, naamini Jehova anaweza fungua mlango.
Amen.
Maandiko yanasema Abraham aliambiwa atoe Isaka.
Isaka akamuuliza baba, naona kisu, naona kuni, kondoo iko wapi? Akamwambia Jehova atapeana. Mimi nikiomba najua God will provide.
Amen.
God will provide.
Amen.
Na njia sio mrefu kabla nifanye ibada hiyo nyingine. Hizi ni funguo za prophet nimesika na mafuta by the way. Nataka tu watu kama 10 hivi wanasema prophet tunaamini Mungu kwa gari. Waje waniletee sadaka tu ya 1000. Niamini Mungu. Ushike hizi funguo tu hizi za prophet. Hata kama una pesa leo ya kununua gari, ile njia Mungu atatumia mimi sijui. Kuja mara moja kama kunaye, na kama hakuna nitarudisha funguo kwa nabii. Hii ni funguo ya V8, si kagari kandogo ka Probox. Wewe unapeleka Probox. Leo naongea kuhusu V8. Kuja mara moja. Tuma mzee. Amen. Ushike hizi funguo.
Amen.
Mama simama, uko hapo next yake. Habari yako?
Nzuri.
Uko mzima? Mama, unajua wewe ni milionea?
Niko mzima.
Unajua wewe ni milionea?
Mimi naamini.
Unaamini lakini shetani ameiba vitu vyako. Unafanya kazi gani?
Sina kazi.
Hauna kazi.
Yes.
Umesoma ama hujasoma?
Nimesoma.
Ukapata nini? Ukaanguka ama ukapita?
Hey, nimepita.
Ukapita ukapata nini?
Niko
Una degree?
Ako na masters.
Ako na masters na yeye ni daktari.
Ako na masters?
Eh.
Yaani
Masters.
Mama.
Na ni daktari.
na ni daktari. Lakini hana job.
sina kazi.
Sikiza, ana nini?
Sina kazi lakini certificate niko nayo file hivi.
Kama ngapi?
Ai, mingi hata saa hii nikikuona.
Ziko hapo. Hebu tusikie ni ngapi? Muone vile mtu analogwa. Muone huyu amelogwa.
Hata anashinda kubeba.
Muone amelogwa.
Anasaidiwa.
Akalogwa huyu tutalogola yeye. Sema amina.
Ashawahi kuwa County Public Service Board.
Simama boss.
Ashawahi kuwa County Public Service Board mkubwa. Yeye.
Yeye.
Yes.
Sasa amesomea nini na nini? Hebu soma hapo mami. Msikie vile mtu analogwa. Na mimi nawaambia nalogola mtu hapa muelewi.
Niko na masters ya counseling.
Masters ya counseling, tuende mbele.
Niko na degree of Bachelor of Education and Counseling.
Degree ambazo of education, sikizeni. Muone kama amelogwa kabisa.
Niko na higher national diploma of clinical medicine and surgery.
Aya national diploma.
I'm specialized in lung and skin disease.
Sikiza tuende, unawasomea hapa nabii. Endelea.
Higher national diploma in clinical medicine and surgery, specialized in lung and skin diseases.
My God of the heaven.
Niko na diploma in clinical medicine and surgery.
Ndio.
Niko na certificate of senior management and I got a distinction in the Kenya School of Government.
Ndio mnasema ni wasomi nyinyi hapa, sikizeni hiyo maajabu.
Alafu nimeenda course ingine inaitwa Advantage Training. Ilikuwa South Africa.
South Africa, wewe ulipanda ndege?
Hiyo course nimefanya si mara moja.
Ulipanda ndege? Ukaenda kusoma? Si mara moja, si mara, unaona kulogwa.
Nimefanya African Corporate Governance. Nimefanya hiyo. Nimekuwa pia Arusha. Nimefanya course in Human Resource Management wakati sasa nilikuwa county Human Development, Human Resource Management and Development.
My friend.
Certificate ni mingi lakini sina kitu.
Hata usimalize kusoma. Sasa na hana kazi. Mtaniambia hajalogwa? Hajalogwa huyo mtu? Amesoma akamaliza masomo. Mama kuja hapa. Kuja hapa mami. Kuja hebu kidogo kidogo mami. Kuja mami. Robert kuja tuwekelee mama mkono. Piga magoti yako hapa. Piga tu magoti hapa kwa madhabahu hii. Piga magoti yako hapa. Mwekelee mkono nabii. Baba, kama uishivyo mbinguni.
Yes, Lord.
Huyu mama ametupiwa uchawi.
Ndio Yesu.
Makaratasi yako nayo, lakini hana jobu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ninalogola hii makaratasi.
Yes, Lord.
Kabla ya mwezi mmoja aingie kwa kazi.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Rima Zekeria Ndoroza.
Yes, Lord.
Waliotupa uchawi na ingoa yote kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
I declare Lord.
Yes.
Rabi Rabayantaya.
Yes, Lord.
Rebo Zeketesa.
Yes.
In Jesus' name.
Amen.
Whoosh! Father of the heaven.
Yes, Lord.
God, you never change.
Yes, Jesus.
You are the mighty Father, the creator of the heart and heaven.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh Jehovah, have mercy on this lady.
Yes, Lord.
In Jesus' mighty name.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hautakufa mapema.
Yes, Lord.
Hautakufa mapema.
Amen.
Bwana atakuruhusu uishi uone wema wa Bwana.
Yes. Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Msaidie mama amke. Mali yake amenyang'anywa yote huyu mama. Mama simama. Mali yako naona ukinyang'anywa mali, shamba, kila kitu unanyang'anywa mama.
Ni kweli.
Umenyang'anywa mali yako.
Mimi niko na ploti Ruai, Nairobi, ploti 3.
Ruai?
Sasa ilikuwa ya mzee, hata sijui mahali iko sahi. Wananiambia ni ya City Council. He used to be a doctor in City Council. Sasa wakati yeye alienda, sasa sijui hata mahali iko. Na wananiambia saa iko chini ya Machakos County.
Ndio.
Hapo Marsabit niko na plot shamba eka 4.
Eka 4.
Sasa iko karibu na office of the governor.
Semeni aregeshewe. Mama, Mungu atakutetea, usiseme mambo mengi.
Alafu niko na hoteli. Hiyo hoteli ni mimi nimejenga hizi nini ya semi permanent, but the land ilikuwa ya cooperative ya watu wengi, nilikuwa member. Wakati wa corona mtu aliamua tu kuingia, nikisema hata meza ile anatumia ni yangu, kila kitu. Nikifanya hivi kuna watu wananipigia mimi ni CID, mimi ni nini?
Sikiza mama. Sikiza mama, wacha mambo yasiende manani. Sisi tunajua mpaka Ruto.
Yes.
Usituone hivi.
Amen.
Mkubwa wa State House ni rafiki yangu anashiriki Kitengela.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Maisha yako imebadilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunajua.
Amen.
Sisi tunajua hii dunia. Enda ukae chini.
Amen.
Tutaonana baadaye. Sema amen. Kwanza Mungu atangulie. Okay. Sika hizi funguo, brother. Sika funguo. Sika tu mzuri. Alafu napea huyo mwingine. Wewe mama kuja. Tulikuwa kwa hii banda sijui ametoka wapi. Ndio my brother. Una elevation. Haya. Haya, twende kazi. Twende kazi mama. Wewe unataka gari gani? Unataka eh? Hizi. Hizi kubwa. Eh. Ndio. Mzee, unataka gari gani?
Nataka lori.
Wewe unataka gari gani?
Pick up.
Haya, twende kazi. Mama unataka gari gani?
Nataka kama hiyo ya nabii.
Aha, pigia mama makofi. Mama uongeze sadaka, utoe 7,000. Huyu amepigwa faini atoe 7,000. Sawa sawa. Haya, hiyo nimemaliza. Mama umesikia? Twende kazi.
Kama hiyo ya nabii.
7,000. Hiyo si ya mchezo.
Nabii ametabiri alia.
Alia, wewe ongeze 2,000.
Eh.
Twende. Haya, mpatie nafungua mama hii. V8. Hawa usiongeze kitu. Twende kazi.
Nataka lori ya biashara.
Wewe pokea hiyo katika jina la Yesu. Chukua funguo ndanda.
Nataka lori ya biashara.
Mungu akupe hiyo.
Nataka Harrier.
Eh? Alia, Mungu akupe. Ai. Haya sawa. Endeni sasa. Enda, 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 enda. Leta funguo ya mwenyewe. Hizo zikipotea sijui nitapelekwa wapi. Lakini hakuna mahali naweza pelekwa dunia ya Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri. Naomba munisikize sasa hivi. Kuna ibada hiyo nataka kufanya mara moja. Mniruhusu niifanye hiyo ibada. Sawa? Wewe unaweza toa 7,000, unaweza toa 700, unaweza toa 1,000, unaweza toa 500. Sikiza. Wewe unajua ile kiwango unaweza toa, sikufanyii kiwango, lakini make sure umetii neno la nabii, umechukua dhabihu. Sawa sawa? Kama ni 1,000, kama ni ya 700, kulingana na vile Mungu amekubariki. Nataka niombe niwavunjie madhabahu, nikija hapa nikute testimony ya watu waliofanikiwa. Sema amen. Na wewe sikiza, by the way, mimi si mtu wa mkono. Niko na television inaitwa Conqueror TV. Nalipa kaunti 30. Niko na inaitwa Mountain TV. Nalipa kaunti 25 na kaunti moja ni 70,000. Kwa hivyo sijakuja hapa maana nimekosa chakula, nakaa Mombasa Nyali. Sikiza, kuna kijana mmoja prophet Naivasha. Huyu kijana Naivasha alinifanya nikafutwa kazi mimi. Nilikuwa ninafanya kazi ya Manual and Construction. Akanichochea maana ya kupita nikafutwa kazi. Nilipofutwa kazi, nikaenda Mungu akanisaidia akanibariki. Nikapata gari. Mwaka wa 2000 nilinunua gari ya kwanza Turuba Isuzu. 2000. Nikanunua Isuzu Turuba mpya. Nikiwa napeleka lile gari, ule kijana yeye akafutwa kazi. Akaenda akaandikwa Naivasha kwa petrol station. Unajua sheria ya gari kubwa ukifika petrol station lazima mtu apanguze kioo, akwambie boss ni pesa ngapi. Ule alifanya nikafutwa kazi, nikaenda kwa petrol station, ile petrol station yako. Akapanguza gari yangu kioo, akimaliza boss.
Kumbe ni wewe Conqueror. Kama ndio mimi, Mungu alinibariki. Wale wanakudharau, kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha yako. Niruhusu niseme hivi. Niruhusu niseme hivi. Nilikuwa na roho ya umaskini, madhabahu ya umaskini. Babangu nyumbani hakuwa amejenga nyumba, kwetu hakuwa amejenga. Na baba anapata pesa yote anakunywa, anasema hii Kenya yote ni yake. Wapi? Na anakunywa zote. Sisi mama yetu alitusomesha kwa shida sana na tukasoma. Nilipojua nina roho ya umaskini, nilikuta mtu anaitwa Halabu Maina Mkalenjini. Akasema, nabii, naona una madhabahu ya umaskini. Huyu jamaa nikafungiwa nyumba Naivasha na kufulia kilo 1.5 mimi. Nikalala nikiomba milango ifunguke, haikufunguka, lakini nikamwamini Mungu. Mateso ya wenye haki ni mengi sana, lakini kwa yote kuna Jehova anawapigania. Mateso ya wenye haki. Kafungiwa nyumba mpaka asubuhi, lakini Mungu amezidi kuwa Mungu. Sema amen. Mungu anazidi kuwa Mungu. Mungu anazidi tu kuwa Mungu, habadilikaki. Nataka kufanya ibada hii mara moja. Uko hapa. Nasema prophet. Mimi natoa dhabihu nikuvunjie hiyo madhabahu. Iwe ni roho ya umaskini, iwe ni roho ya magonjwa, iwe ni laana kwenu. Nataka mniamini kama prophet wa Mungu, kutoka leo nikija hapa nitakuta ushuhuda.
Slow.
Naachilia uponyaji wa ajabu juu ya maisha yake.
Ndio Bwana. Yes.
Yeyote anaota ndoto mbaya, nakemea hizo ndoto.
Ndio. Yes.
Usiku wa leo hataota hizo ndoto tena.
Ndio. Yes, Ndio Bwana.
Ndoto za kimashetani, ndoto za kimajini.
Yes.
Fire!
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 Yeyote anadaiwa fedha, anashindwa kulipa, anakuwa na pressure.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes.
Naomba Mungu wangu ingilie, mpe mlango wa kulipa hizo hela.
Ndio Bwana. Yes.
Mtendee muujiza wa kulipa hizo hela.
Ndio Bwana.
Hizo ndeni anadaiwa.
Yes, Lord.
Ninaachilia neema kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes.
Mama yote yako hapa, hana mtoto, tumbo lake lifunguliwe, akamate mimba kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes.
Yeyote yako hapa, ndoa yake imeharibiwa na uchawi na mpango wa kando.
Ndio. Ndio Bwana. Yes.
Napiga thunderstorm, napiga na landa, napiga mstari, naombea hiyo ndoa.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Yeyote anataka kazi, kabla ya siku 7 apate mlango wa kazi.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Yeyote amelaaniwa, laana zote tumeondoa.
Yes, Daddy. Ndio Bwana.
Roho za umasikini nakemea.
Yes.
Roho za umasikini nakemea.
Ndio.
Maisha yao ninayabadilisha.
Ndio Bwana.
Oh Jehova, nimebariki maisha yao.
Yes, Lord.
Yeyote atawalaani alaaniwe.
Ndio Bwana.
Yeyote anataka wakufe akufe mwenyewe.
Yes.
Kutoka sasa mpaka milele.
Ndio Bwana.
Nimetamka baraka.
Yes.
Amen. Prophet.
Amen.
Hili na nashukuru mtumishi wa Mungu Conqueror Makangara. Nilimsikia kwa redio. Nilimsikia kwa redio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia kwa redio yenyewe, ilikuwa nikizunguka zunguka sana, nilizunguka mpaka upande mwingine wa pale Tanzania, upande wa pale sijui kunaitwa Mweza kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimezunguka, lakini nikitafuta mtoto sipati. Mama anasema mvipi, lakini tuvumilie. Lakini tu siku moja muujiza ukaingia. Maana muujiza ulipatikana namna gani? Muujiza ulipatikana kwa redio. Niliposikia tulipofungua redio kwa station ya Pwani FM, wakati Joshua Chome alipopita, nasikia kunaingia nabii Conqueror Makangara. Basi niliposikia, nikasikiza vile anavyotamka yale maneno ya Mungu, nikasema siku moja nitafika hapo Makopa jua kali hapo nitafika. Lakini nafikiri nilifika. Nilipofika hapa, kitu alichotamka, nilipomwelezea akaniambia, unatakikana kuweka madhabahu mbele, nikuombee na utapata miujiza. Na nashukuru Mungu sana, nilifanya vile alivyoniagizia na nilipata mtoto. Mtoto tuko naye hapa. Tunashukuru sana, tunashukuru sana mtumishi wa Mungu, amefanya mambo makubwa ambayo tulikuwa hatuyatarajii, lakini tumeyatarajia sasa.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Steven Mutunga. Mi shida yangu Ni mapepo nimetupiwa, niko na kama miaka 2, sina usalama.
Mapepo inafanya nini kwako?
Huwa inanifuruta nguvu za kiume.
Na nini ingine inafanya mapepo?
Alafu inaninyonya damu.
Na nini ingine?
Inanipoteza ufahamu wa akili. Sasa saa hii vyenye nimekuja hata kama nilikuwa silali usiku, usingizi ile, lakini saa hii hata napata usingizi hata kama wa lisali moja masaa 2 tu tangu nikuja hapa juzi.
Piga.
Popote pale ulipo mpendwa mtazamaji, usiondoke, ukaa hapo hapo tu ili ukaweze kuona ni kitu gani ambacho Mungu anafanya kupitia mtumishi wa Mungu.
Nilipokuwa nikihubiri, mzee mmoja alikuwa amepotea macho na akaletwa hapa apelekwe hospitali kwa macho ya kondoo. Mimi siku hiyo ndio nilijua. Nikiombea watu tu, weka mkono. Hey, nimeona hata sitaki macho ya kondoo. Mungu anasikia party yako leo. Sema amina. I know God I'm serving. Sema Bwana Yesu, nisamehe. Umemtuma nabii wa Bwana, Conqueror wa Conqueror, kwa sababu yangu. Maleza fire. Rakakakakakakakaka. Rokokokoko. Ndio hiyo fire. Ndio hiyo fire. Ndio hiyo fire. Ndio hiyo. Mapepo tokeni. Mapepo tokeni. Majini tokeni. To. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Ndio hiyo pepo. Ndio hiyo jini inashikwa. Ndio hiyo uchawi. Rakakakakaka. Rakakakakaka. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ora baba baba baba. Ndio hiyo majini. Ndio hiyo majini. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Rakakakakaka. Rakakakaka. Ndio hiyo fire. Hii ni jini Maimuna, jini Maimuna, jini Maimuna. Mara ya kwanza ndio hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba. Fire! Ah, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Mungu anatumia mtumishi wa Mungu. Kuna watu walikuwa na ukimwi, Mungu amewaponya. Kuna viwete, Mungu anawaponya. Kuna watu ambao pia walikuwa tasa, pia Mungu amewaponya. Mtazamaji, ninakuomba mahali popote pale ulipo usiondoke.